Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Wa Tanzania katika uhuru wa habari tangu umeingia madarakani umekuwa wa kujivunia. Umefungulia magazeti yaliyokuwa yamefungiwa ya Mwanahalisi, Tanzania Daima, Mseto na Mawio. Umefungulia mitandao ya kijamii na TV za mtandaoni. Umeelekeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ikutane na wadau wa vyombo vya habari kujadili sheria zenye ukakasi, na wamekutana na sisi. Tunashukuru Mheshimiwa Rais. Pia Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye ametangaza ataunda kamati ya pamoja kati ya wadau wa habari na serikali kupitia sheria zinazolalamikiwa. Ameahidi ifikapo Septemba 2022 sheria zitakuwa zimekamilika, sheria zinazolalamikiwa zitakuwa zimebadilishwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo uliyompa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, nakwenda haraka haraka, nimeletewa kikaratasi hapa. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imebadili kanuni za maudhui mtandaoni 2018, ambapo sasa zinaruhusu TV za ndani zionekane kwenye ving'amuzi kupitia DSTV. Bei ya leseni kwa mwaka ya televisheni imeshuka kutoka wastani wa shilingi milioni 73 na sasa wanatozwa shilingi milioni 32 na mengine mengi. Mheshimiwa, kwa kweli tunakushukuru sana na kukupongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ngazi ya kimataifa tukiangalia taarifa za waandishi wa habari wasio na mipaka, Reporters Without Borders, imeonyesha kwa miaka 6 mfululizo Tanzania ilikuwa na anguko la uhuru wa vyombo vya habari, ila sasa hali inatia matumaini. Hali inatia matumaini. Karatasi imekuja. Naomba ni nani? Hali inatia matumaini kwa maana ya kwamba tangu mwaka 2016 Tanzania ilikuwa nafasi ya 71, lakini baada ya wewe kuingia madarakani tulikwenda, anguko liliendelea mpaka wewe ulipolidhibiti. Mwaka 2016 ilikuwa ya 71 kati ya nchi 180, na mwelekeo uliendelea kuwa wa kushuka kuelekea kusiko hadi ulipoingia madarakani na kusitisha mserereko huu. Mwaka 2017 nchi yetu ilishuka hadi nafasi ya 83, mwaka 2008 ikawa ya 93, mwaka 2019 ikawa ya 118 na mwaka 2020 ikawa ya 124. Mheshimiwa Rais, nchi yetu haitashuka tena, na kwa hizi hatua ulizochukua na kuhakikishia kwamba mwaka 2022 tutapanda sana. Tunakupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Rais, mwelekeo huu mpya mzuri wa kukuza uhuru wa
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.